Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Jumamosi nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukutana kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati, kwa dakika chache Jumamosi ya leo ningependa tulipokee neno la Mungu kwa kifupi sana, na ningependa nisome katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ukipenda Exodus. Nitasoma sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akisema, kwa sababu nimemtoa majini. Baba, ni asante kwa ili neno lako. Kazungumze nasi siku hii ya leo, kazungumze na kila nafsi alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, Mungu wetu, na ili neno lako likalete utofauti katika maisha ya watu wako. Wewe uketie juu zaidi, Mungu wetu, kajitukuze na ukajitwalie sifa kupitia ili neno lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Moja kwa moja katika ili neno lake Mwenyezi Mungu, na kwa kifupi tu ni kwamba ni wakati na ambapo Farao ameagiza watoto wote wa kiume wauawe katika nchi ya Misri, na tunaona pale mamake Musa anajifungua Musa, na yule mtoto anamweka katika a basket ama kikapu na anakitupa mtoni. Na pale tunaona wakati binti ya Farao alikopokuwa anaoga, anaona kile kikapu na hivyo anachukua, anapata ni mtoto aliyekuwa pale ndani. Kumbe dadake Musa alikuwa anafuata kwa umbali, na pale akakuja akamwambia, nitakuletea mtu ama mama atakayekuwa anashughulikia huyu mtoto. Na akaenda akamleta mamake Musa, akaanza kumshughulikia mtoto Musa. Na mahala tumesoma Biblia inatuambia alipokuwa mkubwa sasa akampeleka kwa binti ya Farao. Kwa nini ni mtoto wa binti ya Farao? Kwa sababu alimtoa mtoni alipokuwa anaoga. Wakati mamake Musa alimzaa Musa, watoto walikuwa wanauawa, na hivyo alimweka kwenye kikapu na akamweka majini, na binti ya Farao hapo ndipo alimpata alipokuwa anaoga, na hivyo ndio maana anaitwa mtoto wake. Nataka kusema nini siku ya leo? Ujumbe huu wa leo nimeupa kichwa, umewekwa mahala pasipo tarajiwa. Umewekwa mahala pasipo tarajiwa. Na katika hekima ya Mungu kuna sababu kwa nini amekuweka pale. Ni katika hekima ya Mungu, Mungu kwa hekima yake peke yake ndio maana amekuweka hapo, na hivyo hakuna mwingine anaweza akaelewa ni kwa nini Mungu amekuweka pale. Na hapa tunaona vizuri zaidi, Musa alikusudiwa na Mungu kuwa mkombozi wa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Misri, lakini Mungu katika hekima yake kuu aliamua kwamba Musa akuwe katika nyumba ya Farao, mfalme wa Misri. Musa alelewe katika kasri ya mfalme wa Misri na ambaye ni Farao, mfalme na ambaye alikuwa anawatesa wana wa Israeli. Mkombozi wa Israeli ambaye ni Musa alilelewa katika jumba la kifahari ya yule mfalme aliyekuwa akiwatesa watu wa Mungu ama watu wake. Musa alikula vyakula bora vya kifahari vya Misri, alivaa mavazi ya kifahari na alifundishwa na walimu wa Kimisri na walimu wa kifalme. In simple, Musa alilelewa kusudi akiwa mtoto wa mfalme, mwana wa mfalme, si ni mtoto wa binti wa Farao. Kwa hivyo anafanyika automatically mfalme, anafanyika kuwa mtoto wa mfalme, ama kwa lugha ya Kiingereza anafanyika kuwa a prince katika hekima ya Mungu. Ndio maana ujumbe nimekuambia nimeupa kichwa, umewekwa mahala pasipo tarajiwa. Musa, angalia hapa, aliketi mezani pa adui yake, si kama mtumwa, bali kama mwana wa mfalme. Hivyo ndivyo asili ya Mungu.
tunayemtumikia alivyo. Anaweza kukuweka mahala pasipo tarajiwa kwa ajili ya kusudi lake. Wakati mwingine mazingira unayokuwepo yanaweza kuonekana kama hayalingani na wito wako au mwito wako. Wakati mwingine unaweza ukaangalia ukasema, hakika huyu si mimi. Mimi ninajua mimi ni nani, lakini mahala nilipo hapafanani na mahala na kile ninachokifanya ama kile ninafaa kuwa. Lakini Mungu kwa hekima yake amekuruhusu uwe hapo, maana ako na kusudi na maisha yako. Na ndio maana si kila wakati unafaa kuwa unalalamika. Ndio maana Mungu pia kwa hekima yake katika neno lake anatuambia tumshukuru Mungu katika kila hali. Shika ili, si kwa kila hali, ni katika kila hali tumshukuru Mungu. Katika hiyo hali ulio ndani yake, mshukuru Mungu. Ni katika hekima yake. Unaweza ukajiuliza, wakati ninaumia, mbona nimshukuru? Kwa sababu kwa hekima yake ameruhusu uende uumie, ameruhusu upitie ile unalolipitia, ameruhusu kuwe na 1, 2, 3 katika maisha yako. Ni katika hekima ya Mungu akiwa na kusudi la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, Mungu anaweza kukuweka mahala pasipotarajiwa kwa ajili ya kusudi lake. Wakati mwingine mazingira unayokuwepo yanaweza kuonekana kama hayalingani na wito wako. Unaweza kujikuta umezungukwa na watu wasiomwamini Mungu au wasioamini katika wewe ama wasiokuamini. Kuna watu tu wanajua huyu hawezi, huyu hawezi, hata tufanye nini? Kuna watu na ambao watakuwa marafiki zako lakini hawakutakii chochote. Utakuwa unafikiria wanakutakia kizuri, lakini in real sense hawakutakii chochote. Lakini Mungu kwa hekima yake amewaruhusu katika maisha yako, amekuruhusu uwe katika hiyo hali. Katika hekima yake amekuruhusu ufanye hiyo kazi ya nyumba. Katika hekima yake amekuruhusu ufanye kazi na hawakufuti, ufanye kazi na watu wanaokuchukia lakini hawakufuti, ufanye kazi na watu wanaokuchukia lakini hawakuui. Katika hekima ya Mungu, maana Mungu ako na kusudi na maisha yako. Ufanye hiyo biashara katika hilo eneo lililojaa wachawi lakini hawakuguzi, katika hekima ya Mungu. Kwa hivyo hakuna haja umuulize Mungu maswali. Wewe mshukuru Mungu, wewe endelea kumwomba Mungu na utaona maisha yako yakibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hahitaji kila kitu kiwe kamilifu ili atende. Anaweza kutumia kile kinachoonekana kama hasara na kukigeuza kuwa mlango wa hatima yako. Kwa hiyo usidharau ulipo sasa. Mungu anaona picha kubwa zaidi. Darasa hilo, nyumba hiyo, kazi hiyo au mahala hapo pasipo kufurahisha vinaweza kuwa sehemu ya mafunzo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo siri ni kumshukuru Mungu, siri ni kuvumilia, kufurahia. Usijipate ukinung'unika. Katika hekima ya Mungu ameruhusu hilo, maana ako na kusudi na maisha yako. Mungu alimweka Musa katika nyumba ya Farao, si kwa ajili ya kumweka hatarini, bali kwa ajili ya kumwandaa. Mahala ulipo sasa, hiyo sio mwisho wako. Mungu anakuandaa, ako na kusudi na maisha yako, na katika hekima yake amekuruhusu uwe katika hiyo hali. Mungu anakutayarisha kwa jambo kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ninapomalizia, Mungu anaweza kukuweka mahala pasipotarajiwa kwa ajili ya kusudi lake. Hahitaji kila kitu kiwe kamilifu ili atende. Anaweza kutumia kile kinachoonekana kama hasara na kukigeuza kuwa mlango wa hatima yako. Kwa hivyo wacha kulia, wewe furahia katika hilo, furahia katika hiyo hali, mshukuru Mungu kwa mambo yote.
Mshukuru Mungu kwa kila hali. Endelea kumwona Mungu kama baba yako, maana unaye Roho Mtakatifu wa Mungu na ambaye anayekuongoza, ambaye anakuqualify kuwa baba ama anakuqualify kuwa mwana wa Mungu, na analia ndani yako, Abba Father, Abba Baba. Anamuita baba. Yeye ni baba yako, ni Mungu katika hekima yake yote ameruhusu hilo, ameruhusu katika maisha yako kwa kusudi lake, maana ako na kusudi na maisha yako. Ni wewe ugundue hiyo siri na uelewe hiyo siri, na ukigundua hiyo siri na uelewe, maisha yako yatabadilika. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Baba, umetuhimiza katika, umeruhusu hiyo hali katika hekima yako, umeruhusu hiyo hali, maana uko na kusudi na maisha yetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, na ambaye ni baba yetu, Baba katuhekimishe, Baba katusaidie katika yote, tupe nguvu na utuongoze Mungu wetu, na ili tukapate na kushinda, na ili tukafurahie, maana unatuandaa kwa kusudi lako. Wewe Baba, jitukuze na ujiheshimishe milele yote katika maisha yetu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, ikitegemea ule wakati umefuatilia hili neno, na hivyo basi limekuwa la baraka kwako. Unaweza ukamtolea Mungu sadaka zako. Paulo akauliza, tukiwalisha vya kiroho kuna ubaya upi tukikula cha mwili na ambavyo ni vyenu? Na hivyo asubuhi ya leo, mchana wala usiku wa leo, ndio swali pia nami nakuuliza, haya madhabahu yamekuwa baraka kwako wakati wote unapobarikiwa, mtolee Mungu na utaona utofauti katika maisha yako. Unamtolea Mungu kwa furaha, na ukimtolea Mungu kwa furaha, naye atakushughulikia. Tunamtolea kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie unapokuwa unamtolea. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa madhabahu ya Kambi ya Wateule. Ni YouTube channel. Kama hujasubscribe pia, tafadhali subscribe na Mungu atakubariki. Finya hiyo notification bell unapo subscribe, na ili kila wakati unapokuwa hewani inakunotify, inakukumbusha na unafuatilia neno la Mungu ambalo linakuwa la baraka kila siku, apart from Sunday peke yake. Kila siku unalipokea neno la Mungu, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.